Namna hiyo, msikilizaji wa Jadi Yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko Roho Minige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp, tutakuunganisha kwenye magrupu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu.
Longe batani. Asante walimu na wahalimi. Siku yetu ya leo tena ni siku yetu nyingine ya kuendelea kupata masomo, na kama nilivyosema na kuahidi, lazima taanza kuchukua zambari moja moja kuendelea sasa kuzungumzia chachu ya masomo yetu na maana zake. Somo la leo tunaongelea dira ya kuamini. Somo letu la leo tunaongelea dira ya kuamini, lakini nitaanza na taratibu yetu ya jadi, alafu nikimaliza taratibu ya jadi tutakuja kuelezea na milengo mingine ambayo siyo jadi. Katika dira ya kuamini leo tunataka tufafanue jambo linaloitwa chimbuko la jambo. Jambo lolote unapoliona lipo duniani, ima mahala popote pale, hilo jambo huwa lina chimbuko lake mpaka jambo linakuwa. Sasa kwenye dira ya kuamini hicho kitu kitatusaidia sana. Tukiishi kwenye uchamungu itatusaidia. Ukiasi uchamungu utakuwa umejua kwamba kwa nini dira ya kuamini. Uchamungu baada ya kupotea vichwani mwa watu ndani ya miaka 260,000 iliyopita duniani, uchamungu ulibaki kuwa dondoo kidogo kidogo tu. Ukienda Korea unakuta kama dhana kidogo, ukienda China dhana kidogo, ukienda Uarabuni dhana kidogo, ukienda Ulaya dhana kidogo. Huu ninaoeleza mimi. Ndio maana mkiwaeleza watu mwanzo wanakuwa wabishi, lakini baadaye wanakaa kutafakari mnachowaambia. Mtondogoo wanataka kuja kujua mnachokisema. Sasa kwenye kuamini jambo lolote, ili usipotoke ndani ya jambo, lazima ujue kwamba dira ya kuamini imesemaje.
Ucha Mungu ukisikia ulipotea ima ikawaje na namna gani, dira hiyo inakuwa sasa ni elimu ya kuishi kwa waja. Na kuja na kwambia ya wazee wetu haya hapa, jadi waga ni hii, taratibu za Mungu huwa ni hizi, vitu vya kufanyaga waga ni hivi. Huyo ninayekueleza hivyo kwa taswira ya watu wote moja kwa moja, hiyo ndo chimbuko la dira hiyo. Kwa hiyo mimi kama mimi ndo nakuwa chimbuko wa neno hilo. Kuwa chimbuko si maana kwamba mimi ndi mwanzo. Lilikuwako isipokuwa wewe ulikuwa haulijui. Sasa ili ulijue, nakuja kuchukua nafasi ya kukwambia jadi ya wazee wetu ni hii hapa. Walikuwa wanasali kwa Mungu hivi, walikuwaga wanaomba hivi, wakikosea walikuwa wanaomba msamaha hivi. Bila mimi kuzaliwa na kuwepo, wewe huwezi kujua hayo. Yaani bila mimi sababu sasa kuzaliwa na kuletwa mbele ya macho yako, wewe hauwezi kuipata sababu ya huo ucha Mungu. Huwezi kupata. Kwa hiyo dira ya kuamini nakwambia kuna mcha Mungu chimbuko ambaye ndi mimi, alafu kuna wacha Mungu ambayo wamepata maelezo, ambayo ndo waalimu mbalimbali na wahalimi mbalimbali. Ndani ya waalimu na wahalimi ni rahisi kupata wapotevu mle. Mwalimu anaweza akaasi Mungu na asione kama ni tatizo. Mwami hawezi kuasi Mungu. Naeleweka vizuri hapo? Mwalimu anaweza kufanya nini? Kuasi Mungu, kwa sababu yeye si chimbuko la jambo, hana uzito na hicho kitu, anachanganya ukweli na upumbavu. Mwalimu yoyote yule, mwalimu aloshikamana na chimbuko ndo anakuwa mtu halisi kwenye hicho kitu. Sasa ukimwona mwalimu leo kaasi ucha Mungu, usilaumu, ni mwalimu, sio nani? Sio mwami. Eti kwamba leo mwami mimi niasi ucha Mungu, yani ni jiasi. Inawezekana? Mimi ndo chimbuko, nawezaje kujiasi? Na kuwa chimbuko kwa ajili yako wewe. Nakuja kukwambia mwalimu ya kwetu haya hapa, wa mama zetu waliishi vile, mambo mengine walifanya hivi na vile, na ikawa ni faida ya kuishi kwao. Leo mwalimu nilomwambia kwa machache yale. So sifa ya ualimu kila mmoja huwa amechukua kwa nafasi yake ndogo. Huwezi kuchukua yaliyoko kwa mwami ukaweza, haiwezekani. Ila kwa ile paragrafi uliopata wewe kwa kiwango chako inakuwa imekutosha wewe kwa kiwango hicho. Ndio maana ukasikia kuna mwami na kuna mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ameoambatana na mwami ni yule ambaye hakuasi kwa Mungu na hakuasi maneno ya mwami, na huyo ndo ameungana na dira ya kimungu. Lakini mwalimu alioshindwa na akili yake ndio utamuona kashindwa na uchamungu. Utaona tu kashindwa na kajipeleka hovyo. Kwa hiyo katika kuzungumzia chimbuko ima dira ya kuamini, Inatupa faida kubwa moja. Dira ya kuamini inakuwaga moja. Ndiyo maana na kuelezea kwanza kwa sisi wacha Mungu. Si ndio mwalimu eh? Tunaanza na sisi wanani? Wacha Mungu, wanajadi. Sababu kuna watu wanaabudu, wanahisi wanaabudu Mungu, lakini baada ya kusikia wanaoabudu Mungu wapo ndo wanapata uchanganuzi. Na nikasema huko kote nitakuja kuzungumzia kwa uchache wake. Sasa wanajadi ndo walifundishwa namna ya kumwabudu Mungu na ndo tulifundishwa namna ya kumwabudu Mungu. Kwa mwanajadi, unapokuwa mwalimu umemfundisha mtu yoyote asiyejua jadi na ukweli, yule mtu akajua, akaja kwenye kuujua ukweli kupitia wewe, yule wewe ni lifti kwake. Umemtoa huko asipojua chochote, anakuja kwenye kujua, lengo lake aende kwenye chimbuko. Unasikia fundisho la wazee? Umemfundisha ili yeye aje ajifunze kwenye nini? Kwenye chimbuko, ili nyie wote mshike nini? Mshike chimbuko, sababu lenyewe ndio moja na linaokamilisha ule umoja. Hakunaga machimbuko mawili, hayapogi. Ndiyo maana nikasema kwa uchache nitaanza na sisi wanajadi. Unapoona dunia nzima watu wanahangaika na asili, ile yote ni kuhangaika kutafuta jadi. Sasa waalimu mmekutwa ni egesho. Kesho kesho kutwa mtaona wale wanaotaka sasa kuja kujua ile jadi, nitakuwa mfundishaji si mimi, mwelekezaji hapo nakuwa si mimi. Kwa hiyo waelekezaji wanabaki kuwa ni waalimu, alafu waalimu wametofautiana level ya kuelewa. Huyu ameelewa kidogo, huyu ameelewa sana, yule anauelewa mpana kuliko huyu. Unaona mwalimu tu huyu na yule wanaanza kubishana, wakati wote ni wanajadi. Ukiona wanajadi wa namna hiyo warudishe kwenye chimbuko sasa, sababu hawa wote hawa walimu hawa sio nini? Sio chimbuko. Tuitabele ochi longe bata.
Eko.
Kwa hiyo tunaelezwa kwamba hakuna mwalimu ambaye ni nani? Ni chimbuko. Mwami anakuwa nini? Chimbuko. Anawaambia waalimu, simamieni hilo, watu watawafateni, kuwaulizeni, waambieni chimbuko lilisemaje. Sio mimi mwalimu nilivyojua nikafanya hivi. Umeenda kupotosha watu. Wewe mwalimu mhalimi ataenda kuwaambia chimbuko lile pale lilisemaga vile. Ndio maana utaingia kwenye vichwa vya waalimu utakuta vinazidiana nini? Vinazidiana elimu, vinazidiana maelezo. Yaani kuna maelezo huyo hapa aliyapataga, huyo hapa hana. Kwa hiyo mtu anayejifundisha kwa waalimu, maana yake hapa nazungumza na wale watu wasiojua jadi pia. Unapokutana na waalimu lazima utafute chimbuko la hawa waalimu lilisemaje kuhusu taratibu za Mungu. Utaona ukifika kwenye chimbuko unarudi, kumbe mwalimu Mwanzandaki aliniambia kitu fasaha kabisa. Yule mwalimu alikuwa ameanza kunipotosha. Unapata wapi? Mwanzandaki amemleta kwenye chimbuko, alafu akijigonga kwenye chimbuko anarudi kule kwenye ubishi wao. Unakuta yule mwalimu alikuwa anaongea uongo kabisa. Alitoa wapi yale? Kuna walimu wanapenda sifa tu. Napenda sifa, na kwenye sifa mtu anaweza akataka kubuni uongo akafanya kitu chochote. Sasa nataka sifa bwana. Kwa kuna mambo ndo maana unaona hata taratibu zetu za jadi haziko kishabiki kwa sababu hazitaki nini? Hazitaki vitu vya sifa sifa.
Ni uhalisia, unataka kuabudu Mungu, tukae tuabudu Mungu. Uwezi basi kaa nyumbani, endelea na chakamoge zako. Sio ndo watu waponde muda wakupambie hivi. Taratibu za Mungu kwenye hatua ya jadi haikubaliani na kitu hicho. Unaambiwa mwalimu, wewe ni msimamo wa kuwaleta watu kwenye nguzo. Nguzo imesemaje? Nguzo ilituelezea uchamungu ule uko hivi, uko hivi, uko vile. Walimu hawa wakisambaa hapa, kila mwalimu anaweza akawa na uchamungu wake hapa. Huyu wa Tabata, huyu Gongo la Mboto, huyu Keko, huyu hapa. Wanafunzi wanaojifunza kwenye Tabata na Keko wanakuwa ni njia. Wale wamepata njia kumpata huyo mwalimu. Hiyo njia sasa inachukua, inaambia chimbuko hili hapa. Ndio maana kila mtu anaweza akakuletea wanafunzi wake, kasikia huyu aliowafundisha hawa wana matope fulani kichwani, huyu kawafundisha hawa wana mambo haya na yale. Ni ufundishaji huko tofauti. Kuna mtu anajua jambo lakini hana elimu ya kumfundisha mwingine. Tuitabele ochi longe bata.
Mm. Eko.
Kwa hiyo kujua jambo sio ualimu wa kumfundisha mtu nini jambo. Kwa hiyo kumfundisha mtu pia ni nafasi nyingine. Ndio maana unaona kuna mwalimu amekuwa pengine mwanajadi ima mcha Mungu, kawa mcha Mungu juzi tu, ana mwaka mmoja na nusu, lakini unaona nichukua walimu mimi nimempa huyu. Alafu kuna mtu tuna miaka naye zaidi ya 30 tunaye, sijampa huo ualimu. Baadhi ya walimu wenyeji kidogo wakawa wanakuja kuuliza, mwalimu, sasa mbona fulani tulikuwa naye? Nikamwambia jadi hainaga vitu vya uzamani. Jadi inaendana na nani anaweza nini. Kwa hiyo sio kwamba wewe ukishindwa kufundisha kwamba ndio umezaraulika kwenye jadi. Haina maana hiyo. Una ngazi kubwa tu ya kujua Mungu ila hauna uwezo wa kufundisha. Naeleweka vizuri hapo eh? Sasa wako watu wanajua ucha Mungu, lakini ukimwambia mfundishe mtu ucha Mungu atampotosha. Kwa sababu nini? Ni kipaji ambacho sio cha kwake. Sasa kuondokana na vipaji vya namna hiyo sasa, kwa sababu kuna mtu ameenda kuingia kwenye kipaji ambacho si cha kwake, utasikia ameboronga vitu vingi. Yeye na waalimu wengine wanapishana, hoja zinagongana. Huyu mwalimu hapa mwongo, huyu kasema hiki na kile. Sasa huu ukweli uko wapi? Ukweli gurururu, wamekokotana, chimbuko hilo hapo. Mwalimu fulani kumbe alikuwa anaongea ukweli. Wakibaki wao kule, ubishi na ngumi zitaruka, kwa sababu hawajarudi kwenye nini? Kwenye chimbuko. Ndio maana ukaambiwa imani yoyote duniani lazima kwanza utafute chimbuko la hiyo imani. Nani kasema nini kwa kiwango gani? Unachukua hilo, ndio inakuwa moja ya nafasi ya wewe kusimamia. Akiwa ni mwalimu wa kwanza alikupokea, mwalimu wa pili, mwalimu wa tatu, wa nne, au ni walimu walikupokea. Ni walimu walikupokea, kukutoa mahala, kukuleta mahala, lakini wanakuleta kwenye lengo. Lengo letu ni nini? Tuwe wacha Mungu. Mcha Mungu wa kwanza chimbuko yule pale. Walikuwako tangu zama na zama huko, lakini kwa zama endelevu ya muhula wa 71 yuko Roho Minige yule pale. Alisema haya, akasema haya, akasema, akasema haya. Ukiambiwa wa miaka mamilioni unaweza usiwakubali na wala usiwaamini. Sasa washaga kufaga na mifupa hata tena haipogi, na hata ukifanya ibada zako anakuja pale kama kimvuli chenye giza tu, utamjuaje? Ana miaka 600,000 laki ngapi? Atafanana na bibi yako ambaye alikuwa anavaa kanga za muhindi hapo Kariakoo? Haiwezekani.
Mwingine huko alivaaga mangozi akavaaga mavitu gani na nini, akija mpaka dunia yenu ya leo anakuja kushangaa, hawa nao wacha Mungu, mbona kama kile kialama ni chempi ile, mbona sisi tulikuwa hatuna? Wao walikuwa wanajipaka mishwire, wanachukua mavitu hii zambarau hii, wao walikuwa hawavai kama sisi. Kuna miti inaitwa luwenga, nani anaijua miti ya luwenga? Wakina mama walikuwa wanajipaka shedo siku za nyuma, watu wote hamjui, mmesahau hiyo miti. Iko miti fulani ina vitunda vidogo vidogo, ukivipasua ndani kunatoka vimbegu mbegu kama vyekundu. Miaka ya nyuma huko, kabla ya naona shedo za kimataifa kuja, tulikuwa tunaona wamama walikuwa wanatumia ile kujipaka. Ule mti unaitwa luwenga. Ule ndo walikuwa wanachorea chempi unayoiona. Na ule mti ukichanganya na baadhi ya mafuta ya taa, ukifanya vitu fulani, inatoa rangi ya zambarau. Wanapaka kwenye ukindu, wanapaka kwenye mavitu gani, wanachukua wanavaa vile, wamekwenda pale kwenye zambali, wanakwenda kusali. Wakikukuta wewe mwalimu msongoli wa leo umepiga jinsi, wanakuelewaje? Kwanza waanze kukuona kwenye vitendo. Hawa watakuwa ni wenyewe. Mbona kama wanapatia? Wanakuja wanatazama kwenye miguu, hawa ni sahihi. Hizo roho za zama hizo zinakuja kutazama ni hawa, ima ni hizi changamoto. Wanakuja kukuta umepiga hello chick, Schengen na mengine heko. Wanajua wazazi ndo hawa. Nimewakamata hawa watoto ndo hawa wanasali huko. Njooni. Oh, mwalimu, ndani kwangu nimeona kivuli kimepita. Ni wazazi wameambiana kwamba kumbe ni hawa na ndo hawa wako wanasali. Ndio maana tulikuwa tunapata taarifa huko. Kumbe kuna watoto duniani sasa hivi wanaabudu Mungu, wanaanza kurudi. Tunapata picha gani? Tunapata picha kwamba lazima tujue chimbuko limesema kitu gani. Mwalimu, hapo naeleweka vizuri eh? Kwa maana ukienda kinyume sasa na chimbuko umebuni, na ukibuni umepotosha watu. Ndio maana waalimu wawe mabilioni duniani, ile ni kama minyororo hii makamba. Wote tunaletana kwanza, sio wote tumevutana, lakini hoja yetu hii hoja yetu hii. Kuna mwalimu fulani aliniambia mwami ameota pembe kichwani. Hayo alimuona yeye ameota pembe kichwani. Yenyewe haya hapa. Chimbuko hili hapa. Ukienda kwa huyu anakupa maelezo haya, ukienda kwa yule anakupa maelezo haya, ukienda kwa yule anakupa maelezo haya. Achana na maelezo yote baada ya wewe kujua ukweli, urudi kwanza kwenye chimbuko. Chimbuko limesema nini? Hapa unaupata ukweli wa jadi. Tuitabele ochi longe bata. Eko. Pasina chimbuko hatuwezi kujua jambo halisi likoje. Tutabaki kuyazuria mambo uongo kwenye mambo mengi. Kwa hiyo Mwami Lokoko nakaa nazungumza kitu fulani, mwalimu tufanye hiki, tufanye kile, tufanye kile. Lengo la we mwalimu wachukue watu waweke kwenye kiti cha chimbuko pale, fanyeni ya kwenu pale. Hautaonaga umepotosha lote, na ya wazee yote atakufata wewe. Kama ni watu wote wataumwa homa watakuja, wewe ndio utawasaidiaga pale. Lakini ukishaanzaga tu kwamba mimi nilisikiaga hivi na yule alisikiaga vile, na yuko huyu alijuaga somo hili, somo hili hakujuaga. Kwa hiyo somo la chimbuko linakwambia mcha Mungu yoyote yule ambaye una akili timamu kutoka kwa baba na mama yako, Lazima utafute chimbuko limetuelekeza nini. Sio mcha Mungu yoyote alioelekezwa ucha Mungu na chimbuko. Naeleweka vizuri? Aloelekezwa mtu hayo ni ya kwake yeye. Wewe unatakiwa kutoka huko ufate nini? Ufate chimbuko limesemaje. Kwenye hiyo ibara ya kwanza tunakuwa tumemaliza kuelezea swala zima la chimbuko na maendeleo yake. Hiyo kwenye upande wa taratibu zetu za jadi, kwa maana taratibu yetu ya uchamungu. Mtu akakwambia kwamba nilisikiaga huko nikasikia, achana na habari za kusikia sikia kote kule, lakini lengo jadi nafundisha ni umoja wa kuishi. Chimbuko moja lililoongea jambo hili ni lipi? Chimbuko ni lile pale. Utaona mcha Mungu halisi anakwenda kwenye lile chimbuko na anaenda kufanya yale ambayo chimbuko ilielekeza. Sio mwalimu fulani nilikutana naye Mbeya akaniambiaga kitu fulani. Mwalimu sahihi ni yule ambaye utaona amekuwa na wanafunzi afu anawaambia chimbuko lenu lile pale. Sasa hapa Mbeya tutii taratibu za lile chimbuko. Na ukamwona mcha Mungu yoyote wa hivyo kwako, mkaribishe kama mcha Mungu. Ukimuona tofauti na hivyo, huyo sio nani? Sio mcha Mungu. Kajipaka rangi za zambarau, hana ucha Mungu huyo. Kwa hiyo somo la chimbuko nimeona tusilikalie kimya. Tusilikalie kimya kwa sababu kuna mtu hajui maana ya chimbuko ni nini. Chimbuko la zama huaga sio kitu kidogo. Pamoja tunaonana hivi kwa macho hapa, lakini sio kitu kidogo. Kwa linabaki kwa faida yako, faida ya watoto wako, wajukuu na wajukuu za huko mbele. Chimbuko tu. We baba, nenda kaasi, fanya mambo yako ya kipumbavu, utaonaga watoto watarudia kwenye chimbuko hilo hilo. Wataenda watawanga huko, watafanya mambo gani, watarudiaga hapo. Kama kwa wanatafuta jadi, watarudiaga hapa kwangu Mwamiloko. Watajua kwamba mimi ndo nilieleza Wapare zamani waliishi hivi. Watu gani? Ile ni mila tu, lakini asili na jadi Wapare waliishi hivi. Kwenye mila kila mtu alipendekeza kitu cha kula. Mila zilikuja kufanywa imani baadaye wakati wa upotevu. Kwa hiyo upotevu ulivyoendelea kushamiri, moja kwa moja ndo ukaona na mila na zenyewe zikaonekana kwamba ni imani, watu wanaenda kwenye mila. Mila ni chakula. Sasa kuna chakula ambacho ni imani. Mtu kafata mila za kwao. Mila, desturi, tamaduni zote zilikuwako kwa ajili ya kufataga jadi. Zilikuwa zinaelekezwa kwamba jadi ni ile pale, na ile ndo tulihusiwa na wazazi wetu kwamba wote twendeni kwenye jambo lile, lakini kila watu walikuwa na asili za kwao, na zile asili zote sio uchamungu. Asili ni mazingira tu. Mila ni vyakula tulivyokula. Hawa huku wanakunywa mbege, wale kule wanakula migebuka, hawa huku wanakula sato, wale kule wanakula pweza, wale. Hayo ni mamila tu. Ni mavyakula tofauti watu tuliokula sehemu tofauti tofauti. Hayawezi kuwa imani yale. Lakini dira ya kiroho ambayo tuliachiwa na wazazi, tukaambiwa taratibu ya kuishi kimungu ni hiyo hapa. Mila zenu sasa mnasafia. Watu gani walikula pweza hawa hapa na vile? Ni safiania tu hiyo. Hakuna kitu kingine hapo. Sasa unakuta mwalimu kachachamaa sasa, haendani sasa na chimbuko, amekuwa sasa na masakata. Wewe ukiwa na akili unachukua hayo masakata unamwachia mwene naye. Kwa sababu kuzurika nje na sakata ni kazi kidogo sana. Lakini kuzurika huku umetii Mungu ni kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana. Eti kwamba umetii Mungu hapo na nini, alafu eti umekuja eti mimi nitakuuliza maswali, umezurika vipi? Kuna watu wamepata ajali huko, kumbe kuna kitengo kilikuwa kimeweka kule, wanatakiwa wafe, au wametoka tu madonda hapa, naambia yapakeni vitu hivi. Ajali za vile watu wengine naambia bana wako huko ICU wamekufa.
Wao hawajafa wale watu. Ni nini? Watiifu kwa Mungu. Kwa hiyo hilo linatusaidia sisi ambao tumekuwa ni waalimu mbalimbali ambao tunamwambia huyu, tunamwambia yule, anaelezwa yule. Kumbe kitu kikubwa cha kujua, waalimu wote huwa wanaelekeza chimbuko inasema nini. Na ndani ya chimbuko ndiyo kuna usahihi wa jambo husika. Nje na chimbuko, kama hivi mimi unavyoniona, hauwezi kupata jambo husika, utapata theluthi ya mambo. Naeleweka vizuri hapo? Utapata theluthi ya mambo. Sasa ukiwa mtaka theluthi ya mambo, utaokoteza hayo mambo theluthi theluthi, na mwisho wa siku mambo yatakushinda. Tuitabele ochi.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja, kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi? Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.
Akazaliwa Mwamilokokwe Roho minige mtoa Mungu kwetu kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwao na mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejali na tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.